Jina langu ninaitwa Mchungaji Anderson Moses Kipande, kiongozi wa usharika wa Mlalo, lakini pia mkuu wa jimbo la Kaskazini katika dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali cha kuweza kutumika katika maeneo yetu mbalimbali, na hapa hususan nizungumze taarifa fupi ya uongozi wa Baba Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu tangu hapo alipoingia kwenye uongozi. Dr. Mbilu, askofu wetu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, ametumika kwa ujasiri mkubwa, kwa nguvu kubwa, na katika utumishi wake tumeona mwamko mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya sharika za dayosisi, lakini hata kwa watu nje na dayosisi. Kwenye kipindi hiki cha miaka mitatu tumeshuhudia kazi mbalimbali ambazo zimefanyika, tumeziona kutoka maeneo mbalimbali ya dayosisi yetu. Na hapa nitaeleza tu baadhi ya kazi ambazo tumezishuhudia akiwa ameziongoza kwa nguvu moja akishirikiana na watumishi wake katika dayosisi yetu. Dr. Mbilu, askofu wetu, alipoingia kwenye uongozi huu alikutana na changamoto ya uendeshaji wa shule. Dayosisi yetu ina shule mbili, shule ya sekondari Lwandai, lakini na seminari ndogo ya Bangala. Shule hizi zilikuwa katika hali ngumu. Kumefika kipindi wanafunzi wamepungua mno, kutishia kwamba kutaendelea kitu. Na yeye alipochungulia na kuona mazingira hayo, bila kusita aliweka nguvu moja ya kuweka mkazo kwamba kila usharika wa dayosisi hii upeleke mwanafunzi katika ama shule ya Lwandai au katika seminari ya Bangala. Na wakati ule sharika zetu zikiwa 60, tulifanikiwa kuona kwamba kila shule ilipata angalau wanafunzi 30 kutoka kwenye sharika zetu. Na mwanzo huu ukafanya shule zianze kuamka. Katika kipindi kile cha kwanza mwaka 2021, wanafunzi zaidi ya 60 walipatikana na wakapangwa katika shule zetu hizi mbili, yaani Lwandai Sekondari na seminari ndogo ya Bangala. Na hawa kwa vyovyote walifanyika kuwa chachu, maana walipoingia kwenye shule hizi angalau sasa shule zilianza kusikika, na hata wazazi wengine wakaanza kuona sasa kwamba kumbe shule zina uhai. Na hata mwaka uliofuata wanafunzi wapya waliandikishwa bila kutoka moja kwa moja kwenye sharika, bali wazazi wenyewe walipoona sasa kwamba shule zimeinuka na kusikika, waliandikisha wanafunzi wao katika shule zetu. Hata tunapozungumza sasa, kuna mwendelezo mzuri wa uandikishaji wa wanafunzi katika shule hizi mbili, na ni jambo ambalo kwa kweli hakuna aliyelitegemea kwamba shule hizi zitainuka tena. Na ninaamini kwamba hata sasa wazazi wanaendelea kufuatilia katika shule hizi mbili, maana matokeo yake pia yanaridhisha, kuna mwendelezo mzuri wa ufaulu. Na tunaamini kwamba hata miaka inayofuata jambo hili litaendelea kuimarika zaidi, na hatimaye shule zetu zitaendelea kuwa bora miongoni mwa shule za kanisa katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini hata katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwingineko. Baba Askofu akiwa na uongozi wake hakusita kuendelea kupambana. Katika kuingia kwenye uongozi alikutana na janga kubwa la dayosisi kudaiwa. Dayosisi imeingia kwenye shida kubwa ya kudaiwa fedha nyingi sana, zaidi ya bilioni 7, ambazo uongozi mpya chini ya Dr. Mbilu umekutana na deni hili. Jambo hili limekuwa mwiba katika kuongoza. Hata hivyo, Baba Askofu Mbilu ameendelea kuwa na ujasiri wa kuweza kuweka mipango na mbinu mbalimbali za kuweza kufanya deni hili lilipike. Katika uongozi wake amejitahidi kuweka mipango mbalimbali.
Hadi hapa tunapozungumza tayari zimepita awamu tatu na tunaendelea na awamu ya nne katika kukusanya fedha na kulipa deni la dayosisi. Katika awamu ya kwanza, Baba Askofu katika mipango yake aliweka utaratibu wa kuwashirikisha washarika na kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake kuweza kuchangia fedha ili kulipa deni hili. Wenye uwezo wa shilingi 500, wenye uwezo wa 1000, wenye uwezo wa laki, milioni, kila mmoja kwa kadri ambavyo alionekana anaweza. Makadi yenye viwango tofauti tofauti yaliandaliwa na kushirikishwa kwa washarika, na washarika wakachangia kwa kadri ya walivyoweza na kuendelea kulipa deni kidogo kidogo. Awamu hii ilifuatwa na awamu ya pili ambapo washarika walialikwa kila mmoja kwa uwezo wake kuchangia kwa kutoa fedha kuanzia 20,000 na kuendelea kwa kadiri kila mtu anavyojaliwa katika mapato yake. Lakini ikaingia awamu ya tatu ambayo katika miezi mitatu mfululizo kila msharika alialikwa kutoa shilingi 10,000 kwa mwezi. Yaani katika ile miezi mitatu kila msharika awe amechangia 30,000. Na awamu hii iliendelea kufanya hivyo na fedha zikakusanywa. Na sasa tunapoendelea na awamu ya nne, bado ni jambo kubwa la mwaliko wa kila msharika kuchangia angalau 10,000 kwa mwezi, ikiwa na mpango wa kwamba angalau mwaka ukiisha kila msharika awe amechangia angalau 120,000 au zaidi. Lakini kukiwa na nia kubwa kwamba kwa sababu deni hili linaweza kulipika, ikifika mwaka 2025 Disemba, basi tuwe tumemaliza kulipa deni hili. Jambo hili linahitaji ujasiri, na tunaona kiongozi wetu Baba Askofu Dr. Mbilu amevaa ujasiri huu wa kuweza kuona mbele miaka miwili ijayo kwamba angalau tunaweza tukazungumza habari njema za kumaliza kulipa deni hili. Na ili kufanikisha jambo hili, Baba Askofu Dr. Mbilu amejaribu kuweka taratibu mbalimbali katika dayosisi kuanzia kwenye mitaa ya sharika za dayosisi, kwamba ziwepo kamati mbalimbali zinazohamasisha ukusanyaji wa fedha, lakini pia zitakazofuatilia ulipaji wa deni hili kwa wale wote wanaotudai. Na jambo hili limeendelea kufanyika, na kwamba wale wanaodai dayosisi wanaendelea kulipwa kidogo kidogo, na dhamira hii ni kwamba ikifika ile mwaka 2025 kwa kweli kila anayedai awe amelipwa. Jitihada hizi ni kubwa, maana pamoja na kukusanya fedha hizi na kuweza kulipa deni hili kidogo kidogo, bado ziko kazi nyingine zimeendelea kufanyika. Kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, dayosisi imeweza kukusanya kwa ajili ya kulipa hawa wanaodai, na wameendelea kulipwa hivyo kidogo kidogo, na tunaamini kwamba hata hiyo miaka inayobaki miaka miwili, deni hili litaisha kabisa. Baba Askofu ambaye kwa kweli amekuwa na ujasiri mkubwa, ameweza pia kukaa hata na wale wanaodai na kuzungumza nao na kuwatia moyo, huku akiwahakikishia kwamba kwa kweli deni hili litalipwa na hakuna ambaye atadhulumiwa fedha zake, maana kanisa haliko kwa ajili ya kudhulumu, bali katika kuweza kutenda haki. Na hawa wamelipokea jambo hili na kwa unyenyekevu kabisa wamevaa utayari wa kuweza kukubali kupokea hata fedha kidogo kidogo ambazo zinakusanywa na washarika wa dayosisi hii. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu, Baba Askofu amegundua kwamba wapo watumishi wenzetu ambao wamefanya kazi katika dayosisi hii kwa miaka mingi na wakastaafu, lakini walikuwa kwa kipindi kirefu hawajalipwa angalau zile pensheni zao zinazolipwa na kanisa kidogo kidogo, hata kama ni kidogo, lakini wamekaa kwa kipindi kirefu bila kulipwa. Lakini Baba Askofu Dr. Mbilu katika uongozi wake akishirikiana na watendakazi wengine ameweza kuweka mpango wa kuwalipa watumishi hawa fedha hizi ambazo ni za kustaafu kwao kidogo kidogo, kama ambavyo dayosisi imeweka utaratibu. Na jambo hili limekuwa la baraka sana kwa watumishi hawa wastaafu, wachungaji, mashemasi na wainjilisti kwa kupokea kiwango hiki kidogo kidogo katika kila mwezi au wakati mwingine hata kwa miezi miwili. Kuanzia pale nyuma ambapo walikuwa hawajalipwa, dayosisi imeendelea kuwalipa na angalau sasa wamefika mahali kwamba watalipwa sasa kwa wastani wa kila mwezi.
Na hii ni hatua kubwa kwa sababu miaka ya nyuma kwa kweli walikuwa wanakaa tu wakingoja na walikuwa hawakufanikiwa kulipwa. Kwa hiyo hali zao zilikuwa katika kudhoofu na kufikiri sasa kwamba labda wao hawamo kabisa katika ramani ya dayosisi. Jambo hili ni kubwa la kugusa maisha ya watu, wazee wetu hawa wastaafu ambao wametumika kwa kipindi kirefu katika dayosisi yetu. Katika kipindi hiki cha kuzungumza na hawa wastaafu, Baba Askofu amepata nafasi ya kukaa nao, kufanya mkutano na kuzungumza nao, lakini katika hali ya kuwatia moyo, ili hata kama wamestaafu lakini wajisikie kwamba wao ni sehemu ya watumishi katika dayosisi hii. Katika kipindi cha miaka mitatu, Baba Askofu ameleta hamasa kubwa ya kuendelea kudumisha mahusiano ya sharika zetu na sharika rafiki ambazo ziko nje na dayosisi yetu. Sharika zetu za dayosisi karibu zote zina marafiki nje na dayosisi yetu. Zipo sharika ambazo zina marafiki Ujerumani, zipo sharika ambazo zina marafiki Sweden, lakini pia zipo sharika zenye marafiki kule Marekani. Kuna kipindi urafiki huu ulizorota na kufika mahali hata kufa kabisa kwa baadhi ya sharika, na mawasiliano yalikuwa duni sana kiasi kwamba ilifika mahali labda watu wakaona kwamba ule urafiki au undugu haupo tena. Lakini Baba Askofu Mbilu alipoingia kwenye uongozi huu amefanya kazi kubwa ya kurejeza mawasiliano, kurejeza ule undugu baina ya zile sharika ambazo hazikuwa na uhai wa urafiki, na zikarudisha sasa mawasiliano. Na hata sasa tayari urafiki huu umeendelea kuchunguzwa na kuendelea kufanyiwa kazi. Marafiki kutoka Ujerumani wanatembelea dayosisi yetu na baadhi ya sharika, lakini washarika wa sharika zetu wanatembelea dayosisi zile za Ulaya na kwingineko. Na urafiki kati ya majimbo pia umeendelea kukumbukwa na kuangaliwa. Na jambo hili ni kubwa kwa sababu katika urafiki sharika hizi na sharika zile wanashirikishana mambo mengi na wanaweza kuinuana katika uchumi na wanakumbukana na hata kuweza kusaidiana. Katika kudumisha undugu huu au urafiki huu na sharika zetu na makanisa ya nje na dayosisi yetu kama kule Ujerumani, tumeendelea kuona moyo wao wa kuweza kutusaidia, kutubeba na kuweza kutembea nasi hata katika kipindi hiki cha mzigo huu wa kulipa deni la dayosisi. Wamekuwa wenye kupokea na kutii na kuona sababu ya kuweza kusaidiana na sisi. Haya yasingewezekana kama ule urafiki ungeendelea kuzorota au hata kufa kabisa. Lakini kwa sababu urafiki umekuwa hai, ndivyo tunavyoona sasa matunda haya ya urafiki katika kubebana na kusaidiana. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa Baba Askofu Dkt. Mbilu, pamoja na harakati hizi za kulipa deni, lakini tunaona kwamba bado kazi za maendeleo zimeendelea kufanyika, na mojawapo ni kuweza kufungua chuo kile cha Koteti katika dayosisi yetu, chuo ambacho kinakusanya wanafunzi mbalimbali wanaosoma kozi za ufamasia, lakini bado ni chuo ambacho kinatazamia kutoa elimu mbalimbali, kozi mbalimbali, na hii ni hatua kubwa. Ingebaki kwamba labda kila fedha inayokusanywa iweze kulipa deni, lakini pamoja na kulipa deni bado kazi nyingine za kimaendeleo zimeweza kufanyika. Chuo kile kinaendelea kufanya kazi, kutoa huduma, lakini kuendelea kufanyika kuwa neema kwa wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali. Zaidi ya hayo pia yapo maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaelekea kufa, lakini sasa yameendelea kuinuliwa na kukaa vizuri. Zipo hospitali zetu ambazo huko nako tunaona maendeleo yake. Uongozi wa Dr. Mbilu umeendelea kuchungulia huko na kuendelea kufanya kila jitihada kwamba huduma zinazotolewa katika hospitali zetu ziendelee kuimarishwa na kuwa na tija kwa Watanzania na watu wengine nje ya Tanzania. Miongoni pia mwa jitihada hizi ni kufufua vituo mbalimbali vya hospitali, zahanati ambazo zilikuwa zimekufa haziendeshwi, sasa angalau zimefufuliwa na zinafanya kazi. Mojawapo ikiwa ni zahanati ya Lunguza ambayo kwa kweli ilikuwa kama vile imetelekezwa kabisa, haikuwa na macho kabisa ya dayosisi, lakini kwa sasa tayari imerudi katika mikono ya dayosisi na inaendeshwa chini ya hospitali ya Bumbuli, na hapo sasa huduma zinatolewa vizuri na kusimamiwa na dayosisi. Lakini ipo zahanati ya Mtae ambayo kwa kweli ilikufa, ilitulia kwa muda na sasa imefufuka na inafanya kazi na inaendelea kutunzwa pia chini ya hospitali ya Bumbuli. Hatua hizi sio haba. Kufufua kitu ambacho kilikuwa kimekufa na kuweza kukirudisha katika uhai ni jambo kubwa sana ambalo linahitaji ujasiri. Ingetosha labda Baba Askofu Mbilu kutulia na kusema kwamba yatosha kwa hali tulizo nazo, labda ibaki jambo moja tu, kulipa deni. Lakini basi kumekuwa na umuhimu wa kuendelea kuona kwamba hata hizi huduma zinazotolewa ziendelee kuwepo. Lakini katika kipindi hiki cha miaka mitatu tunashuhudia huduma pia ya Injili imeendelea kusambaa katika sharika zetu za dayosisi. Semina mbalimbali zimeshuhudiwa zikifanyika katika mitaa na sharika zetu, mikutano ya kiroho ambayo imewakusanya watu mbalimbali kuweza kujengwa katika imani zao ili waendelee kumwamini Mungu lakini na kuendelea kumtumikia Mungu. Na hamasa hii ya mikutano ya Injili na semina za ndani vimeendelea kuwa chachu ya kurudisha uhai wa washarika wengi, ambapo sasa wanaendelea kupata tumaini kwa Mungu hata pale walipofika mahali wakakata tamaa. Wanapokutana na neno la Mungu wanafarijika tena na kuhamasika na kuinuka upya na kuweza kuitumikia kanisa, kumtumikia Mungu. Na katika utumishi huu tumeona kwamba washarika wengi wameweza kumgeukia Mungu, maana ukichunguza utakuta kwamba karibu kila mwezi, kila mwaka, wengi waliokuwa wamekata tamaa na kurudi nyuma, wengine kuacha kanisa, wamekuwa na utayari wa kurudi kwenye kanisa. Watu wanaopokelewa kwenye kundi wamekuwa wengi, waliokuwa wamekata tamaa, wanaoona sasa ni nafasi yao ya kurudi katika kanisa na kuweza kutumika. Na kwa hali hiyo inaleta hata ongezeko la Wakristo, maana katika Injili, katika kufanya semina na mikutano, wapo ambao wamemwamini Mungu na wakabatizwa na kuingia katika kundi la Mungu, na hii kufanya pia idadi ya Wakristo kukua kutoka mwaka hadi mwaka. Hadi hapa tunapozungumza, Wakristo wameongezeka na kufikia 130,000, watu wazima na watoto. Na hii ni idadi kubwa ambayo kwa kweli imekuwa kutoka Wakristo 70,000 wakati uongozi huu unaingia mwaka 2021 hata kufikia hiyo 100,000 sio haba. Maana huduma kubwa imefanyika ya kuwatengeneza watu na kuwaleta katika mikono ya Mungu. Kazi hii imeendelea kuzaa matunda na huduma huko zinaendelea kufanyika, Injili inaendelea kuhubiriwa, semina zinaendelea kutolewa, na tunaamini kwamba watu wataendelea kukua na kuongezeka katika kundi la Mungu. Kwa kweli ukiangalia kipindi hiki cha miaka mitatu ungeona kwamba labda kingekuwa ni kipindi cha kwenda kwa polepole mno, lakini bado kimeonekana kikitembea kwa kasi kwa uratibishaji wa uongozi huu wa Dr. Mbilu. Ni kiongozi ambaye amekuwa na ujasiri hata pale kulipokuwa na mikwamo, yeye ameona kwamba kuna uwezekano wa kufanya kitu. Ni kiongozi ambaye hakupenda watu waende polepole, bali alitamani watu waende kwa kukimbia ili kufikia makusudi na malengo ya dayosisi katika kueneza Injili yake Yesu Kristo. Na katika kasi hii kila mtumishi amevutwa na anawajibika kukimbizana na yale ambayo yanawekwa na dayosisi katika kufikia malengo kwa pamoja. Na jambo hili limekuwa na mvuto wake wa kipekee kwa sababu hakuna ambaye angependa alale arudi nyuma wakati kiongozi wake anakimbia. Kwa kweli kipindi hiki cha miaka mitatu kimekuwa kipindi cha kuweka nguvu ambayo kauli mbiu yetu inaitwa kasi tofauti, kwamba mambo yafanyike kwa utofauti. Kama kulikuwa na hali ya kwenda polepole, basi inatakiwa watu wakimbie. Lakini pia sio tu kukimbia, kila kinachofanyika lazima kifanyike kwa umakini na kifanyike katika kiwango kinachokusudiwa, sio tu kufanyika na kumalizika, lakini kionekane katika kiwango kinachokusudiwa ili ile tija inayokusudiwa katika utendaji ionekane. Kipindi hiki kimekuwa cha baraka sana, maana kimezaa matunda mengi katika utumishi huu. Hata wanafunzi wanaoenda kusoma theolojia ni kwa sababu wamevutwa, wamejisikia kufanya kazi, wameona hali za dayosisi na hali za kanisa, na wameboresha kwamba ni muhimu nao wakaendelee kujitia nguvu kwa ajili ya kupata mafunzo ili kutumika pamoja na watumishi katika dayosisi hii. Ni kipindi ambacho pia tumeshuhudia watumishi wakienda kwenye masomo ya muda mfupi, kozi mbalimbali za kuendelea kuimarishwa, za kuendelea kujengwa, ni namna gani wanaweza wakawahudumia watu wa Mungu. Na ni jambo la baraka sana kwamba wakati mwingine watumishi wanaweza wakatumika tu na wakafika mahali wakachoka, lakini wanapopata nafasi ya kutoka na kwenda kwenye kozi fupi fupi, wanajengwa kwa upya na wanahuishwa katika ule utendaji wao, na wanaporudi kazini wanatenda kazi kwa furaha, tena kwa bidii, tena kwa nguvu mpya, kwa sababu wamejazwa nguvu katika utumishi ule ambao wanatumika. Kipindi hiki kimekuwa kizuri sana, na kwa kweli kila mtumishi amewiwa kuona kwamba kuna jambo la kujifunza kwa Dr. Mbilu, askofu wetu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ndicho kipindi ambacho nami niliteuliwa na kuwekwa kuwa mkuu wa jimbo katika jimbo letu la Kaskazini. Sambamba na utumishi huu wa uongozi wetu wa dayosisi chini ya Baba Askofu Dr. Mbilu, tumekuwa tukikimbia katika ule mwendo ambao Baba Askofu alitaka, na kwa hali hiyo pia tumeona jimbo letu likisonga mbele. Miongoni mwa maendeleo yanayotajwa katika dayosisi ni pamoja na mafanikio hayo yaliyoonekana katika jimbo letu la Kaskazini kama ambavyo yanaonekana katika majimbo mengine. Tumeendelea kuungana kama majimbo na kufanya kazi kwa pamoja, kuona ni mahali gani hapajakaa sawa, na sisi kuratibisha mambo hayo ili yakae vizuri. Miongoni mwa kazi mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifanya hata katika jimbo ni pamoja na hamasa ya upandaji wa miparachichi kama zao la kuinua pato la usharika, pato la jimbo na hata pato la dayosisi. Tumeweka hamasa kwa washarika kwa ajili ya kununua miche ya miparachichi na kupanda, na kwa kipindi hiki cha miaka mitatu angalau miche zaidi ya 400 imepandwa katika jimbo letu, na inawezekana kuanzia mwakani, mwaka 2025, watu wakaanza kuvuna na kufaidi kazi hizi za mikono yao katika mashamba na katika maeneo tofauti tofauti. Lakini ni kipindi ambacho kama jimbo tumefanikiwa kukomboa eneo la kiwanja ambalo tulipewa kwa kipindi kirefu, na eneo hili tumeendelea kuliwekea uzio kwa ajili ya usalama ili lisivamiwe na wavamiaji ambao wanavamia katika mipaka ya maeneo ya kanisa. Na tunaamini kwamba eneo hili litakuwa na tija kubwa, maana hapo panatazamiwa kufanywa kazi mbalimbali za kimaendeleo, kiwepo kujenga shule, lakini na kufanya huduma zingine na pia kufanya kilimo cha mkonge, kwa sababu ni eneo la tambarare ambalo linapatikana kule maeneo ya Mnazi. Kwa kweli kama jimbo tunashukuru kwamba tumepata kiongozi ambaye ana maono ya kutuongoza, maana kama kiongozi akikosa maono, hata wale wanaoongozwa hawatakuwa na cha kufanya. Lakini kiongozi wakiwa na maono, ndivyo hata wale walioko chini wanaweza kufanikiwa wakifuata malengo na maono yanayowekwa na kiongozi wao. Baba Askofu Dr. Mbilu ni kiongozi wa maono, na katika maono yake kuna matazamio makubwa ya kuweza kusonga mbele katika dayosisi yetu. Kuna matazamio makubwa ya kuweza kufanikiwa katika nyanja mbalimbali, kielimu, kiafya, lakini hata na kiuchumi. Kuna kazi mbalimbali zimefanyika za kununua mashamba, lakini kupanda miche huko, miparachichi imepandwa, mizabibu imepandwa, na kwa vyovyote baada ya muda mfupi Tutakuwa tunazungumza habari nzuri za mazao ya kazi ya kipindi hiki cha miaka 3. Ni jambo jema la kuweza kuombea uongozi huu, kumwombea Baba Askofu na wale wote wanaotumika pamoja nao ili waweze kutimiza maono haya ya kuiongoza dayosisi hii, ikiwepo kumaliza deni, lakini na kufanya kazi mbalimbali za kimaendeleo. Tunaamini kwamba jambo hili litakuwa la baraka na kila msharika wa dayosisi hii atakuwa bega kwa bega katika kufanya jambo hili lionekane katika ulimwengu wetu huu, na katika hili jina lake Mungu likapate kutukuzwa.